Mimi niseme ofisi ya maadili, mwananchi ni mdau mkubwa sana wa kutumia ofisi hii. Kama nilivyosema, ofisi hii ni kusimamia na kukuza maadili. Kwa hiyo katika kusimamia maadili ndio inapokea malalamiko. Kwa mwananchi anaweza kutoa malalamiko lake kwa njia yoyote ile, akapiga simu, akaandika barua pepe, akaja mwenyewe au akaandika barua. Na ofisi hii inajitahidi sana, ndio maana inakuwa vipindi redioni. Lakini kuna kipindi ambacho tuliweza kufanya mpaka elimu kwenye kata, kwenye mtaa. Tunawafuata wananchi kuwaelimisha. Na wengine wanasikia kwenye redio, bwana nimekusikia kwenye redio, na shida hii nafanyeje? Naweza kumsaidia hapo hapo. Kwa hiyo wasiogope kwenda kuhudumiwa. Na ofisi ya maadili, mwananchi ndio kipaumbele chake. Tupo hapa kwa ajili ya kuwahudumia wao. Hamna hela si kwamba ziti kuna advocate mpaka ulipe kiingilio, ulipe ada, ulipe nini. Mwananchi anasaidiwa bure. Kwa hiyo jitahidi sana kutoa elimu. Mojawapo ni hii tunapoongea na wewe. Kwa mwananchi anayenisikiliza, hii ofisi ipo kwa ajili ya kumhudumia yeye. Lakini kama nilivyosema, tunawafuata, tunawaalika, lakini niongee na mkurugenzi hiyo kwa zile kuwasiliana na vikao vile vya ODC vya kwenye kata na kijiji na mitaa, tunafika. Usikae na dukuduku peke yako. Ndio vyombo vya kukusaidia vizuri kabisa. Usikae na lalamiko, kaka na kinyongo kwamba serikali hii manager, no, lete lalamiko. Mimi sio rahisi kujua kwamba kuna hiki kila kona. Na niombe, ndio maana hata wewe mwandishi wa habari ukipata jambo tunashirikiana. Mwaitebele kuna moja mbili tatu. Kama hiyo swala kuna mtu kiongozi anasumbua, basi naweza kumuita hapa, naweza kumchukulia hatua kulingana na mujibu wa sheria. Kwa hiyo niombe wananchi wasiogope kwenda kutoa malalamiko au shida zao au tuhuma zote ambazo wanaonewa huko, naona sio siri. Watoe taarifa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.